Halihitaji kuvuma. Ukiwa huna chochote huwezi pata heshima. Hata uende popote huna utakachovuna. Na wataka nyinyi nyote msipuuze kusoma. Na wataka nyinyi nyote msipuuze kusoma. Na wataka nyinyi nyote msipuuze kusoma. Na wataka nyinyi nyote msipuuze kusoma.
Nini? Kwa hapa nilipofika nahisi pananitosha. Mateso yalonifika sitaki kujikumbusha. Mnotaka hangaika, nendeni sitowakatisha. Mnotaka hangaika, nendeni sitowakatisha.
Ni kweli uyasemayo, nami hapo na kazia, kwa elimu nilionayo yanitosha, nawaambia. Ruhusa sasa munayo, munotaka kunioa. Ruhusa munotaka kunioa.
Hapana mwanangu, unakosea, hakika unakosea. Kwanza soma uendelea, Mungu takusaidia. Hebu soma uendelea, Mungu takusaidia.
Bwana zogo mtaani, kipi cha watatanisha? Naona mtafarani, furaha mumeikosa. Wenzangu niambieni, naweza wasaidia. Wenzangu niambieni, naweza wasaidia.
Tatizo ni kwa Safia, hataki tena kusoma. Masomo magumu sana, aliposoma kasoma, anataka kuolewa, kusoma ndo basi tena. Eti anataka kuolewa, kusoma ndo basi tena.
Jamani jamani, tuachieni uamuzi, tushatoa sisi toka form 1 twasoma tusoyajua. Kaboni na florini ubaoni tuandikiwa, kaboni na florini ubaoni tuandikiwa.
Kweli na wauliza wasomi, ni kipi mulichopata?
Sijui kaboni.
Kutwa macho mabukuni na vitabu kupakata. Elezeni hadharani faida gani mwaipata? Elezeni hadharani faida gani mwaipata?
Eti faida gani? Elimu kitu muhimu, naomba hili tambua. Kwa sasa mimi mwalimu, kwa vile nilisomea na vyema nimehitimu, jamii inasaidia. Na vyema nimehitimu, jamii inasaidia. Nani aliyekwambia pindi utapoolewa watoto utajaliwa, shuleni utatuletea elimu kujachukua. Sisi tutapojifia, nani takusaidia? Sisi tutapojifia, nani takusaidia?
Mwalimu daktari. Kijana, hebu tulia, sikiliza kwa makini. Haya unayoambiwa yaingize akilini. Naona wajihemua kama upo maskani, naona wajihemua kama upo maskani.
Elimu jambo adhimu toka enzi za mababu. Watu watakuheshimu chuo utapohitimu. Tutafuteni elimu tuonyeshe maajabu. Tutafuteni elimu tuonyeshe maajabu.
Eti watafute elimu waoneshe maajabu. Babu yangu hakusoma tena, kevu mashuhuri, alikuwa ananema akanunua na gari. Kwa hiyo leo nasema kusoma hakuna heri. Kwa hiyo leo nasema kusoma hakuna heri.
Nani kakwambia kama kusoma hakuna heri?
Wewe umeiona wapi hiyo heri?
Mimi Darasa hayo yangu elimu natamba bila wasi, majengo yalo muhimu najenga kwa ufanisi, majengo yalo muhimu najenga kwa ufanisi.
Kijana tulia, nilisoma kwa hatua na sasa mwanasheria. Nadhani hili wajua, kosa lako nasimamia. Mimi nisingesomea, nani takusaidia? Mimi nisingesomea, nani takusaidia?
Shukurani nazitoa kwa kwenu kunizindua, nami nitakuwa rubani Mungu akijalia. Posa wekeni pembeni, uamuzi nishatoa. Posa wekeni pembeni, uamuzi nishatoa.
Wewe kweli mbuzi tena usiyejijua, huo wako uamuzi naomba tena ondoa. Urubani hauwezi, asubiri kuolewa. Hamtaki? Namtaka eh? Urubani huwezi, usubiri kuolewa.
Nani aliyekwambia kama yeye hatoweza? Kaweza Mama Samia, nchi anaiongoza. Mama Samia oye! Na Daktari Tulia, bunge anasimamia. Na Daktari Tulia, bunge anasimamia.
Rafiki, twende chuoni ukapate taaluma, huko kuna nyingi fani, kachukue ukasome. Hivi ukibaki ndani, kipi utachokifanya? Hivi ukibaki ndani, kipi utachokifanya?
Yapo tele.
Kazi yangu ilikuwa ni kukaa vijiweni, muda mwingine nikawa naenda iba kondeni, nikatumia madawa bangi hata kokeni, nusra ya kuuawa kunako operesheni, nusra ya kuuawa kunako operesheni.
Umetaka mwenyewe tena.
Hivi sasa najuta, chuoni nilitoroka, fursa nilitupa, sikuweza itumia, na basi nalalamika, nimebaki nalia.
Najuta.
Hivi sasa najuta, nimebaki nalia.
Naona mnaporoja.
Kipindi hicho bwana, shida ziliniandama, hali ikawa ni ngumu, naona nimeshakwama kwa kuikosa elimu. Hivi sasa nalalama, sina wa kumlaumu. Hivi sasa nalalama, sina wa kumlaumu. Kwa hiyo mimi nasema kusoma kwako muhimu. Kwa hiyo mimi nasema kusoma kwenu muhimu.
We eti kusoma kwangu muhimu sijui nini nini. Naona mnaporoja kama vile vibogoyo. Ndiye kwenu hayana hoja, niacheni mwenzenu nende nayo vyovyote itapokuwa. Kusoma sitaki tena. Vyovyote itapokuwa, kusoma sitaki tena.
Wewe Haji, ndugu yangu, sikiza kwa umakini, punguza wako ugumu. Hivi unafanya nini? Chuoni uende zako ukasome.
Lumumba oye!
Majuto ni mjukuu, wahenga walishasema. Hata kama kwa miguu ni bora kwenda kusoma, utaupata unafuu kwa kupata taaluma. Kila alofika juu amefika kwa kusoma, kila alofika juu amefika kwa kusoma.
Kwa hapa tulipofika, nahisi tu tuondoke. Mashaka yakimfika ni yake, si yetu sote. Wembe alioulilia mpeni tusijichoshe. Wembe alioulilia mpeni tusijichoshe.
Na mimi naenda zangu, niachieni nikapike. Anatupa muda wangu, faida yake mwenyewe. Madamu sio mwanangu, mwache adhalilike. Madamu sio mwanangu, mwache adhalilike.
Jamani, msiwe hivyo, ni mtoto wetu sote. Tulitatue tatizo, mtoto afaidike. Elimu akiwa nayo faida ni kwetu sote. Elimu akiwa nayo faida ni kwetu sote.
Kwa hiyo mna maana kusoma kwangu lazima, maana nitakaposoma nitakuwa wa maana. Napaswa kunambia mpate kunizindua, mnapaswa kunambia mpate kunizindua.
Ndiyo.
Sisi sote mtaa mzima Wewe
twakutegemea,
Maana yako taaluma, Lumumba umechukua. Shule ilo bora sana katika visiwa, shule ilo bora sana katika visiwa.
Kosa si kufanya kosa, bali kosa kurudiwa. Naomba kusamehewa kwa yote nilokosea. Pia ahadi natoa, chuoni takwenda endelea. Pia ahadi natoa, chuoni takwenda endelea.
Sote tufanye nishime kuipata taaluma, wa kike na wa kiume, elimu kwetu lazima. Sote tufanye nishime kutafuta taaluma, sote tufanye nishime kutafuta taaluma.
Asanteni sana.
Lumumba safi! Lumumba oye!